Wafanyakazi 500 wa kampuni ya China Railway wanaojenga barabara kutoka Kalobeyei hadi Nakodok mpakani mwa Kenya na Sudan Kusini wamegoma kwa siku ya tatu sasa. Wafanyakazi hao wanalalamikia mishahara duni pamoja na madai kuwa kampuni hiyo haitumi ushuru wa KRA.
Hawa ni wafanyikazi wa kampuni ya China Railway number 5 mjini Lokichogio, kaunti ya Turkana. Kwa siku ya tatu sasa, shughuli ya ujenzi wa barabara hii kutoka Kalobeyei kuingia Lokichogio hadi Nadapal mpakani imesitishwa, magari na matingatinga yote yakiegeshwa.
Baada ya kutuonyesha lineup, wa China na watu ya labor na union wameenda wamekaa Kapenguria. Kukaa Kapenguria, wamekuja wametueleza ni kwamba hawa wameelewana, sisi tutapewa house allowance. 26 days tutalipwa. Baada ya hiyo yote tumekuja tumefika hapa hivi, tumeambiwa hiyo vitu yote hakuna, hiyo vitu iko pale. Tunakuja kushindwa 20% ukiongeza kwa mshahara yako ni ngapi? Ukipatia hata mtoto wa class 1.
Why is it that the basic salary of every employee here remains the same now that they have increased the percentage? Does it mean that the increase in percentage lowers the basic salary and the decrease in percentage raises the amount?
Wafanyikazi hao wamefunga kabisa lango kuu la kituo cha kampuni hii wakisema wamegundua kuwa licha ya mshahara wao kukatwa kila mwezi, makato ya hazina ya NSSF, NHIF na KRA, pesa hizo hazijakuwa zikitumwa kwa taasisi hizo.
Hii kampuni imekuwa ikitunyanyasa kwa sababu ya KRA ipeanwi kwa KRA. Ukichukua P9 na pesa yako yenye imekuwa ikikatwa hazipelekani. NSSF tunakatwa, unaenda kuangalia pesa zako haziko ya miezi kadhaa. Sisi tunataka kuuliza hiyo pesa ilienda wapi na tulikatwa.
Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuzindua rasmi barabara hii ambayo imefadhiliwa na Benki ya Dunia.
Sasa ile kitu ilikuwa inaharibu, nilikuwa naona hawa wanaweka, wanatengeneza, wanamwaga cement, wanamwaga maji. Kesho yake asubuhi wamemwaga GCS, kesho yake asubuhi wamemwaga lami. Nikashangaa, sijawahi ona barabara duniani ikiundwa hivyo. Kata sawa ikaleta mimi kuwekwa ndani.
Maafisa kutoka mamlaka ya ujenzi wa barabara kuu nchini Kenya na kampuni ya China wamedinda kuzungumza kwa kamera, lakini wamesema wanafanya mkutano kutatua mzozo huu.
They need to be answerable to every question, and I would suggest that audit reports for this company need to be followed up, so that we can prove if they actually remit the KRA, NSSF, NHIF, and every deduction that employees are being deducted.
Kwa siku ya tatu sasa, wafanyikazi hao wameapa kutorudi kazini hadi pale matakwa yao yatakaposhughulikiwa. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Lokichogio mpakani mwa nchi ya Kenya na Sudan Kusini.